Na katika kaunti ya 17, kaunti ya Makueni, wakati ambao wanafunzi wengi husubiri kwa hamu kipindi cha mapumziko, kwa wazazi na walezi ni mwanzo wa jukumu kubwa zaidi la malezi. Kufuatia kuanza kwa likizo ya mwezi Agosti, walimu na wadau wa elimu wanatoa wito kwa wazazi kutumia muda huu kwa karibu na watoto wao, wakionya kuwa kuwaachia wengine jukumu la malezi kumechangia kuongezeka kwa utovu wa nidhamu, matumizi ya dawa za kulevya na tabia nyingine hatari miongoni mwa vijana. Brian Nzioki ana taarifa kwa kina.
Kengele za shule zimepiga mwisho kwa muhula huu na wanafunzi kurejea nyumbani kwa likizo ya Agosti. Hata hivyo, kwa walimu na wadau wa elimu, huu ndio wakati muhimu zaidi wa wazazi kutumia wajibu wao wa malezi.
Maybe it's high time now we realized that we need to listen to these young people and also how to arrest these situations. It is very unfortunate that watoto ni kama sasa ndio ama wanafunzi, watoto ndio wanatutawala. Ndio maana nikakumbusha wazazi ya kwamba watoto ni sisi tunawaelekeza, na watoto tuna vile mtoto umelaavyo ndivyo atakuwavyo.
Wanafunzi na walimu, langu ni kutoa mwito na pia tuweze kukaa kwa amani.
Wazazi pia wachukue hili jukumu ili waweze kuwalea watoto wao katika njia ya obedience, wakaweza kuwa watoto ambao ni watiifu na wawaelekeze katika njia yake Mungu.
Wanasema watoto wengi hutumia muda mwingi bila uangalizi wa wazazi.
Wanafunzi, mnapoelekea likizoni, ambapo mmeingia katika likizo, kuna zile core competencies ambazo mihimili ambao mmepatiwa. Mnajua katika masomo kila somo linafuatiwa na kazi yake, activity ambayo itakufanya ukaweza kuwa na ile competence.
What we can advise parents to do is to be close to their children, let them monitor what they are doing, where they are going, what they are watching, and especially sleep over, where they go and spend nights in other people's homes. Let the parent monitor that very, very closely.
Ili kufanikisha mtaala wa elimu ya kiumilisi, wazazi wametakiwa kuwa karibu na wana wao wakati wa likizo ya Agosti. Brian Nzioki, runinga ya NT.